Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu 10 ambao ni watuhumiwa wa makosa mbalimbali ya kihalifu ambayo yametokea katika baadhi ya wilaya. Tukio la kwanza limetokea katika daraja la Kigongo-Busisi maarufu kama daraja la JPM. Tarehe 4 mwezi wa 5 majira ya saa 11 alfajiri huko maeneo ya Kilabela. Hii ni barabara ya Busisi-Geita ambayo ipo katika wilaya ya Sengerema. Watuhumiwa wanane walikamatwa na wanatuhumiwa kujihusisha na wizi au kuhujumu miundombinu ya ujenzi wa daraja la Kigongo-Busisi. Hawa walikamatwa wakiwa na baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika katika ujenzi wa daraja hilo. Walikuwa pia na gari lenye namba za usajili namba T 610 DNV, gari aina ya Toyota Hiace, na gari hili lilikuwa limebeba baadhi ya vifaa vinavyotumika katika ujenzi wa mradi huo mkubwa wa kimkakati. Vifaa hivyo ni pamoja na beam. Hivi ni vyuma vikubwa ambavyo vinatumika kwenye ujenzi, beam 19, lakini walikuwa na bolti zaidi ya 16, cutting welding, babo 3, gas pipe 2 na cable wire moja nyeusi. Walihojiwa kwa kina, baadaye tukabahatika kuwakamata watu wanaoshirikiana nao katika mradi huo ambao kimsingi nao wanahojiwa kwa kina.
Na kusema kweli sina huruma na jambo hili. Mtu anayekuja kuiba kwenye miradi mikubwa ya kiserikali, sina huruma. Tahakikisha kila aliyeshiriki, kuanzia fundi, kama kuna mtu wa store, kama kuna engineer ameshiriki, wote watakamatwa.